Niseme nisiseme? Mheshimiwa Spika, niseme nisiseme? Ni hivi, kwa haya yanayofanyika na kwa hichi kilichofanyika, mkutano mkuu na mengine yote, Mheshimiwa Spika, haya mambo yamehalalisha maamuzi ya mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi yaliyofanyika mwaka huu. Na mimi Mheshimiwa Spika, naungana kwa 100% na wajumbe wote wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi maamuzi waliofanya. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo limesababisha mataifa haya kushiriki mkutano huu bila kuwa na tatizo lolote ni suala la amani na utulivu katika taifa hili. Na nitumie fursa hii kuvipongeza sana vyombo vya ulinzi na usalama wa taifa hili. Ninavyofahamu hakuna nchi yoyote inayoweza kuleta kiongozi wake wa kitaifa bila vyombo vyake vya ulinzi na usalama kuhakikisha wanakokwenda ni salama kiasi gani. Kwa tafsiri hii ni kwamba vyombo hivi vimejihakikishia kwamba nchi ya Tanzania ni nchi ya amani. Na mimi naomba Mheshimiwa Spika, kupitia bunge lako tukufu, niliombe Jeshi la Ulinzi na Usalama kwenye swala la amani wasicompromise na mtu yoyote. Tunawaona wenzetu wanavyoteseka mataifa mengine. Tunawaona wamama, tunaona watoto, tunaona wazee wanavyoangamia. Mheshimiwa Spika, ninaomba nitumie jukwaa hili la bunge kutaka kumhakikishia Mheshimiwa Rais ya kwamba wanawake wote wa Tanzania hii tunamuunga mkono, tunampenda na tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu. Wanasemaga kwamba mchawi wa mwanamke mwanamke mwenzio, sio kweli. Wanawake walioko humu ndani wananielewa, uongo kweli? Sisi tunapendana, tutashirikiana na rais wetu mwaka 2025 huu atashinda kwa kishindo. Na tunajua 70% ya wapiga kura katika taifa hili ni wanawake. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba niendelee kumtia moyo Mheshimiwa Rais na naunga mkono sana azimio hili ambalo limeletwa hapa mbele ya bunge lako tukufu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.